Nimeshakufundisha.
Hatima ya kijiji.
Nataka kujua chanzo.
Hapo mwanzo kijijini kwetu tuliishi kwa amani, tena watu tulipendana. Hakuna wala lopigana, mmoja ulidumu sana. Ili tatizo la mwanadamu pale anapokosana, hawezi hata kusameana, anajali ugomvi, mala heti yapigane, amesahau yeye aliumbwa wanadamu. Ni tatizo la mwanadamu. Kumbe tatizo ni hili, kumbe tatizo ni hili. Pesa, pesa inawaumiza wengi. Watu wataki umaskini, wanataka utajiri. Serikalini, makanisani, watu ndo chanzo cha uchochezi, ugomvi, masimango na chuki. Hey, pesa inawagombanisha watu serikalini, kokote duniani. Nini hatima ya kijiji? Nini hatima ya kijiji? Nini hatima ya kijiji?
Oa. Ina maana una pesa yoyote hapa?
Eh? Ninayo 200,000 ipo mfukoni.
Toa haraka.
Achia bwana. Kabisa. Vua vua.
Ukatili majumbani, huyu kamuua yule, kisa mali, yeah. Mala ugomvi wa familia, hii yote ni pesa yeah. Ugomvi, yeah. Mke na mume wanagombana, vitu havieleweki, yeah. Nini tatizo? Nini hatima ya kijiji? Nini hatima ya serikali? Nini hatima majumbani? Lakini hatima ni Yesu, tumuombe atulinde. Lakini hatima ni Yesu, tumuombe atulinde. Hatima ya Tanzania, tumuombe atulinde. Ni Yesu, hatima ya mtu yote. Lakini hatima ni Yesu, tumuombe atulinde.